Naitwa Baraka Christopher Katuli kwa niaba ya kata ya Mapinduzi, tawi la Mapinduzi, kata ya Madibila na wilaya yetu ya Mbarali. Kama wananchi wa Madibila na kata yetu ya Madibila tuna uchungu mkubwa. Tumekatwa maeneo ya kulima yote, na tuzingatia kama wanawake tutaachwa tukiwa wajane. Wanaume walio wengi wamechukua madeni yao, watakimbia, watatuacha tukiwa peke yetu tunahangaika kama wanawake. Mama, tumekuteua kama uwe mlilizi wa wanawake wenzio, naomba tusikilize hili tatizo tulilonalo. Madibila nzima inategemea mashamba ya mradi hayatoshi, inategemea vipande vilivyo nje. Kuna vipande vingi ambavyo vinaweza vikasaidia, lakini leo hivi vikichukuliwa hivi Madibila haipo. Tunaomba mama na kamati yako yote, bunge lako, kwa sababu hapo mwanzo walivyokuja walituambia kitongoji cha Mapinduzi hakipo, na akasema kama watakuja kwa wale vilivyotajwa tutapewa fidia ya mashamba, watapewa fidia ya makazi, makaburi. Leo hii tumekuja kuambiwa yani kama vile kambali hivyo kasha kwenye tope sha, hamna kufanya kazi yoyote. Hatuelewi tugeukie wapi.
Wakazi wa sehemu hii wengi ni wakulima ambao ni wakulima wadogo ambao wanajitafutia kipato chao. Tamko la mawaziri wale 8 ambao walipita kuiangalia wapi watu ambao waliingia kwenye hifadhi, tulitajiwa sehemu ya Madibila ni kitongoji cha Amani na kitongoji cha Mlonga, lakini kitongoji hichi cha Mapinduzi chenye zaidi ya miaka 10 tangia kipewe ukitongoji hakikutajwa. Kwa hiyo basi taarifa ilipotoka, sisi kama sisi tulijua kwamba tunayo fursa, tunayo haki ya kuendelea sehemu hii kuilima na pia kuendeleza haki zetu za msingi na maisha yetu, kwa sababu maisha yetu sisi tunategemea kilimo. Wamekuja watu wakiwa wanaweka mipaka, wametumwa na serikali, wanasema na serikali. Watu hao tunaona wameingia mpaka sehemu ambayo sisi tunafanyia kazi, ambayo tulikuwa tumeaminishwa kwamba sehemu hiyo hatuwezi kuingiliwa, si tuko nje ya mipaka. Na cha ajabu kabisa, hao watu wanapita wakiwa wanaongea kwamba sehemu ambazo wameweka bikoni wenyewe tusifanyie kazi, tusubirie mpaka serikali itavyoamua. Sasa sisi ni wakulima wadogo, sisi ni wakulima ambao tunajitafutia kipato chetu, tunatafutia haki yetu kupitia kilimo. Unapotuambia tusimame kwamba tusubirie mpaka serikali, tamko la serikali litavyosema, kwa sababu tuko ndani ya hifadhi, tunafanya kazi gani? Manake tutakufa na njaa. Na mipaka inapita pale kwenye mashamba yetu, lakini kwenye makazi yetu hiyo mipaka haipiti.
TANAPA. Kwanza najiuliza TANAPA ni mtu au ni nani? Maana tunaambiwa TANAPA tu. Ukiona mtu unaambia huyu ni mtu wa TANAPA. TANAPA mwenyewe hatumfahamu ni yupi. Maana inaonekana TANAPA ana uwezo kulikoni serikali ya aina yoyote ya Tanzania. Bungeni najua mikakati yote serikali ya Tanzania, sheria ya Tanzania, amani ya Tanzania inatungwa kutoka bungeni. Lakini mikakati inayotungwa bungeni, TANAPA inavunja, inakiuka maadili ya Tanzania. Maana najiuliza sasa, orodha kitongoji cha Mapinduzi kwenye orodha ya uhamisho hakikuwepo, lakini leo hii tunaambiwa kuhama kwa muda kama huu. Hatujui mambo yamebadilika kwa mfumo upi. Najiuliza sana, naongea mbele ya waandishi wa habari, rais kama ananisikia, waziri mkuu, waziri wa maliasili, waziri wa ardhi, naomba kama ni kweli kama tuko uhuru Tanzania, hili swala tunaomba mtusikilize. Kitongoji chetu hakikuwepo kwenye orodha ya uhamisho, lakini leo hii tunashangaa ghafla tunaona watu wanaweka beacon wala bila mawasiliano yoyote na kijiji cha Mahango wala kata ya Chalisuka wala kata ya Mkunyu. Lakini sasa hivi tunaambiwa kuhama. Tunajiuliza, je, tunaambiwa kuhama saizi tuende wapi?
Lucas Matayo Chula Magulu, mwenyekiti wa kijiji cha Mahango Madibila, wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya. Kwenye hili mambo ya Nani ya uhamisho huu, kwa kweli mimi naathirika pakubwa, kwa sababu kijiji changu kilikuwa na vitongoji 6 na sasa vinatoka vitongoji 2 na bakiwa na vitongoji 4. Athari kubwa sana, kwa sababu maeneo yote ya vitongoji hivyo viwili ni maeneo ambayo watu walikuwa wakilima, na sasa vitongoji hivyo vinapotoka, manake hakuna kitu chochote kinachobakia kwa wananchi wa Mahango. Ombi langu kwenye serikali, kwa mheshimiwa waziri pamoja na serikali kwa ujumla, kwamba kwa kweli jambo hili tunaomba msaada wao waweze kuliangalia kwa ndani. Kwa mfano, kitongoji cha Mapinduzi hakikuwemo kati ya vile vitongoji ambavyo vilitajwa na mheshimiwa waziri kwamba vinahamishwa, na sasa na chenyewe kimehamishwa, watu wanatakiwa wahame, na watu wamekwisha kukatua, na watu wamekwisha kukopea mikopo. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunaiomba serikali, hasa serikali ya Chama cha Mapinduzi, iwaangalie wananchi hawa kwa ukaribu sana ili kuweza kuwasaidia. Hata kama inashindikana, basi walau kwa msimu huu tuwaombe walau waache angalau watu walime.
Majina naitwa Juma Selemani Msiminyungu, diwani wa kata ya Madibila, wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya. Kwa ujumla, tangia tangazo la waziri tarehe 25 mwezi wa 10 walitangaza kama kwa mujibu wa GN 28 kuna vijiji vilivyoainishwa pamoja na vitongoji ambavyo vitahama, lakini kitongoji cha Mapinduzi kilikuwa ni sehemu ya vitongoji ambavyo vinabaki. Lakini baada ya ramani kuja kupimwa, ikaonekana kitongoji chote kinaondoka. Lakini maeneo hayo yote yaliyotoka ndio maeneo pekee ambayo yenye uchumi na ndio maeneo pekee ambayo watu wanajipatia kipato kilimo, hususan kilimo cha mpunga. Kwa hiyo kwa kuondoka vile vitongoji, wakulima wadogo wadogo ambao walikuwa wanajipatia vipato hawana maeneo tena ya kulima. Lakini kwa sababu ni swala la serikali ambalo limeshatoa maamuzi, ombi kwa serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania, tuwaombe basi, kwa sababu jambo hili limeshatokea mwezi wa 12 na watu walikuwa wameshajiandaa kwa ajili ya kilimo. Tulikuwa tunaomba kwa mwaka huu wangeweza kulima ili inapofika mwezi wa 8, mwezi wa 7 ili waweze kupisha hifadhi, na wananchi wako tayari kuipisha kwa sababu tayari ni sheria. Kwa hiyo ombi la kwangu kama diwani, na ili ombi nilishapeleka kwa DC ili kuwaomba wapewe nafasi ya kulima, na DC alishasema hili jambo amelipeleka kwa waziri. Kwa hiyo kupitia vyombo hivi vya habari inaweza ikawa ni chachu kuikumbusha serikali ili watu waendelee na majukumu yao.